Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala imamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala: Man asbaha minkum al-yawma sa'ima? Faqala Abu Bakrin ana. Qal: faman tabi'a minkum al-yawma janazatan? Qala Abu Bakrin ana. Qal: faman at'ama minkum al-yawma miskina? Qala Abu Bakrin ana. Qal: faman aada minkum al-yawma marida? Qala Abu Bakrin ana. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: majtama'na fi imri'in illa dakhala al-janna. Rawahu Imamu Muslim. Ujumbe wetu wa leo, imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, na lilikuwa ni swali akiliuliza kwa masahaba waliojumuika pamoja: nani aliyeamka miongoni mwenu leo hali ya kuwa amefunga? Basi hapo akajibu Abu Bakrin katika jumla ya masahaba waliokuwepo, ana, ni mimi. Kisha akasema tena Mtume kuuliza, nani miongoni mwenu leo amesindikiza jeneza? Abu Bakrin akasimama akasema ni mimi. Kisha Mtume akauliza tena, nani leo miongoni mwenu amemlisha maskini? Hapakuwa na mwingine bali alisimama huyo huyo Abu Bakrin akasema ni mimi. Kisha akasema Mtume, nani miongoni mwenu amekwenda leo kumtembelea mgonjwa hospitalini? Akasema Abu Bakarin tena ni mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akajibu, hayakusanyiki haya hapa niliyoyataja yote kwa mtu ila Allah subhanahu wa ta'ala anamuingiza peponi. Ndugu zangu, maelezo ya hadithi hii na maana yake, kwanza yatufundisha ukubwa na uzito wa imani ya Abi Bakrin kwa walimwengu wengine, lakini pia inatuonyesha umuhimu wa haya manne ambayo yametajwa hapa, likiwemo suala la kufunga, kusindikiza jeneza, kulisha maskini pamoja na kuwatembelea wagonjwa. Na hapa inatuonyesha utukufu wa Abu Bakrin ambao alikuwa nao mpaka akaitwa As-Siddiq, mkweli, na mpaka kupata khilafa, ukhalifa, akawa ndio khalifa wa mwanzo. Alistahiki kama inavyoonekana kila jambo ambalo Mtume alitaraji alione likifanywa na wafuasi wake, lakini wote walikuwa legelege, ila Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu yote alikuwa kayafanya kwa siku hiyo ambayo Mtume aliuliza. Hivyo ndugu zangu, kuipata pepo ni gharama, kuipata pepo ni ghali. Yatakiwa tushindane katika mambo ya kheri kama ambavyo tumeona Sahabiyul Jalil Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu namna alivyojitoa kwa kila jambo ambalo lilikuwa limeulizwa, yeye alikuwa yuko mbele, sabaq, alikuwa yuko mbele, ameshinda. Na hata kama lingeulizwa lingine la tano, basi yeye angesimama akasema ni mimi. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi tuwe na imani hiyo aliyokuwa nayo Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu, kuweza kuyafanya haya yaliyoulizwa hapa, lakini na mengine vile vile. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.